Na chochote. Lakini imani yangu kwamba mmehudhuria ikiwa na maana sote tunajenga timu moja. Leo ni mkutano wetu mkuu wa mwaka wa kawaida, lakini kwa ufupi, lakini kujadili kwa yale mambo ambayo yajadili kwa amani, upendo, ili mradi kila mmoja aweze kurudi. Baada ya kuongea machache, naomba utambue uwepo wa wasimame kuingia mkono wale kwa makundi kwa pamoja. Naomba wa habari
Naitwa Victor Masama kutoka Clouds Media.
tambua wanahabari wetu. Baada ya kuwatambua waandishi wa habari, naomba watambue wajumbe.
COREFA safi. Naitwa Timothy Kipilimba, mwenyekiti wa BFA.
Naitwa Hussein Kipindura, ni katibu mkuu BFA.
Naitwa Mohamed Mbaruku, ni mjumbe wa klabu.
Michezo oye! Naitwa Sefu Alfan, katibu mkuu wa chama cha mpira wilaya.
COREFA oye! Naitwa Suleiman Omari kutoka Farm Mafia, mjumbe mkutano mkuu.
Mchezo oye! Naitwa Mohamed Msoso, mwenyekiti wa chama cha mpira wa Kisarawe.
Mwakilishi wa vilabu wilaya ya Mafia.
Kutoka wilaya ya Kisarawe, mfanyakazi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, nilirusha jana pambano katika redio Simba na Yanga.
Naitwa Ali Madega, mwakilishi wa vilabu wilaya ya Kisarawe.
Oye. Naitwa Masenga Mohamed, mjumbe wa mkutano mkuu COREFA.
Na mimi wananiita Shoaibu Jumaa bin Hussein, mwenyekiti wilaya ya Mkuranga. Karibu sana.
Naitwa Ngweshani, katibu mkuu. Karibuni sana.
Naitwa Isa Kibele, mjumbe wa mkutano mkuu COREFA kutoka Mkuranga.
Asante, naitwa Mwalimu Malata, ni mwakilishi wa vilabu wilaya ya Mkuranga.
Naitwa Priscus Luyango, mwenyekiti wa chama cha mchezo wilaya ya Rufiji. Mchezo oye! Naitwa Faki Salum Mchambuka, mjumbe wa mkutano mkuu.
Kutambua wajumbe bado. Okay.
Naitwa Msafiri Kitenge, mwakilishi wa vilabu COREFA.
Saidi Kirumo, mwenyekiti wa SWAT mkoa wa Pwani.
Michezo, mimi slogan yangu michezo afya, michezo furaha.
Naitwa Furaha Kasim, mimi ni mwenyekiti wa soka la wanawake mkoa wa Pwani. COREFA oye!
Asante. Baada ya kutambua wajumbe wa
Naamini penye baba pana mama. Naitwa Mwalimu Florence Ambonisye, katibu soka la wanawake mkoa wa Pwani.
Ndani ya COREFA.
Wa COREFA wa kamati ya utendaji.
Habari za mchana wajumbe. Mimi naitwa Abubakar Alawi, mweka hazina wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Pwani COREFA.
Mwakilishi wa vilabu kwenye mkutano mkuu wa TFF nikiwakilisha COREFA.
Naitwa Godfrey Yaule, mjumbe kamati ya utendaji COREFA.
Geoffrey Nyange ni mjumbe mwakilishi mkuu wa TFF nikiwakilisha COREFA.
Nilisimama mbele ya wajumbe wa mkutano mkuu, naitwa Mohamed Boniface Rubondo, ndiye kaimu katibu mkuu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Pwani. Mimi ndio naenda kukaa nafasi ile kama mjumbe wa nne, katibu wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Kisarawe.
Wa Waislamu, mmoja upande wa Wakristo, watusomee dua ili tuendelee na mkutano wetu.
Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Ili mkutano huu uwe na baraka, salama, amani, upendo, ushirikiano na umoja miongoni mwetu. Tuanze mkutano wetu, uwe mkutano wa kheri, uwe mkutano wa salama na uwe mkutano wa amani. Kwa
Min shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aliumba mbingu na ardhi na wanadamu wakajitengenezea mazingira ya michezo ambayo Allah unaijua ya kujenga afya na ajira. Tunakuomba Mola wetu tujadili agenda zetu kwa amani na salama, na upelekee kwamba mkutano huu uende kwa amani na salama, kwa salama na amani, kwa baraka za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Atuombe. Ee Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, tunakushukuru wewe kwa kuwa unajua kila jambo. Mungu kaongoze mkutano huu uweze kuwa mafana pale malumbano ni katika kujenga, si kubomoa. Mungu ukaongoze viongozi wetu ambao wanatuongoza mkutano huu, ukawape hekima, ukawape busara, ukawape ukaende kuchangia mawazo yao ya kujenga na si ya kubomoa. Uchaguzi ule ambao tunaenda kufanya usitokee malumbano yoyote, utokee na umoja na amani, kwa sababu michezo ni
Mkutano wetu wa COREFA ulipaswa kuwa na wajumbe 24 na hapa tumepata wajumbe 24. Kwa maana hakuna hata mjumbe aliyebaki nyumbani. Kwa hiyo baada ya kupata akidi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sasa utufungulie mkutano wetu.
Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, mkutano wetu unaongozwa kwa kufuata katiba, kanuni na taratibu. Sasa ili mkutano ufuate njia zote, ni kwamba tunahitaji sasa hivi katika makabrasha tuliokuwa nayo humu ndani tuthibitishe ajenda za mkutano mkuu. Tuna ajenda 12. Kwa hiyo tumeanza na ajenda namba 2, tumekuja na ajenda namba 3 ya kutaka kuthibitisha ajenda za mkutano wetu wa leo. Ajenda namba 4 inasema hotuba ya mwenyekiti wa kuthibitisha wanachama mpya Kibiti. Ajenda namba 6 inasema kuthibitisha muhtasari uliopita wa mkutano mkuu. Ajenda namba 7 inasema yatokanayo. 8 inasema taarifa ya utekelezaji ya kamati ya utendaji ya COREFA. Inasema taarifa za vyama wanachama wa COREFA. Ajenda namba 10 inasema taarifa ya fedha na mali za, inasema kufunga mkutano. Hizi ndiyo ajenda zetu za mkutano wetu wa leo, wa mkutano huu mkuu. Vyama vyetu 7 vilivyopo hapa. Naomba tuthibitishe hizi ajenda. Ajenda namba 2, ajenda namba 5, 7, ajenda namba 8, ajenda namba 9. Ndiyo.
9 cha taarifa za vyama wanachama wa COREFA.
Ndiyo.
Mimi kama mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wa Mkuranga, na maana ajenda hii itakuwa nifikie kabla. Sababu na imani taarifa hii sisi kama chama ndio tunatakiwa tuitoe. Kama nitakuwa siko sahihi basi tutanielekeza. Nataka nipate ufafanuzi hapo kwenye ajenda hii kabla hatujafikia mahali pa kuita.
Hii ni ajenda tu. Hapa tunathibitisha utaratibu wa mkutano mkuu unavyoendeshwa. Ajenda namba 10,
Tumepita.
ajenda namba 11,
Imepita.
ajenda namba 12.
Imepita.
Sasa Kwamba ajenda zote zimefanya nini? Zimepita. Anze kwa utambulisho kwa watu waliopo na wanachama wa TFF. Bwana Eliud Mvela, karibu tafadhali. Nashukuru sana. Vile vile tunaye mgeni wetu rasmi ambaye ni afisa michezo na utamaduni.
Michezo. Sawa sawa. Karibuni Mkuranga.
Naomba nikukaribishe ufungulie mkutano wetu rasmi ili tuweze.
Mbalimbali wa TFF ambao wamekuja kushuhudia mkutano huu, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa mwaka wa COREFA, habari za mchana. Awali mimi naitwa Pembe Rashidi Mlekwa, mkoa wa Pwani. Nilitakiwa kuwepo hapa lakini ameniomba ni huu kwa kazi yetu kubwa hii ya kufanya mkutano wetu mkuu wa mwaka, lakini ambao